Lori ilikuwa na mitungi toto ya mitungi kama 20 na kitu, ambapo ilikuwa mitungi empty. Tunakanga mitungi empty hapo. Na ilibondo.
Kwa hivyo haikuwa na gas ndani.
Hapana, haikukuwa na gas. Kama ingekuweko na gas ingelipuka sana. Ile kitu ile hapa ililipuka jana ilikuwa ni tanki ya diesel. Tanki ya diesel zimelipuka mbili na batteries za lori.
Kwa hivyo unagharamia ama umepata hasara kama ya pesa ngapi?
Ni zaidi ya milioni nzima. Kwa sababu lori unajua ni pesa.
Kwa hivyo hii
Saa hii tunakatakata lori kama vile unaona. Tunakatakata angalau tuondoe hapa kwa sababu sasa ni chafu kwa county. Tuende tuuze scrap. Hatuwezi kupeleka pahali it is imechomeka beyond repair. Na mtu anataka kuandamana, ako sawa kuandamana, lakini yeye peke yake ni kusema aingie katika hunger strike, aandamane na hunger strike, aumie peke yake na maandamano zake vile yeye anataka, na tuoneshe, tukue tukioneshwa vile anaendelea mpaka dakika ya mwisho amekufa, ndio tutajua anaandamana. Lakini kuandamana ukuje kuharibu kitu cha mwenzako, na hii lori ni yangu, si ya serikali, si mali ya serikali, ni yangu. Sasa mimi si mfanyi wa siasa, si mtu wa siasa. Sasa mimi na lori yangu, sasa sisi tunaumia nini? Tunaenda kuuza. Hata hawa watu wenye wanakatakata ni watu wa scrap. Ni wao wanajua vile wanakatakata, mimi siko specialist ya hiyo. Wanakatakata sasa hivi waende wapime. Hapa hakuna kuinuka tena, ni kwenda nyumbani sasa. Sasa kama pali nilikuwa ninaweka mitungi yangu imechomwa, hakuna, biashara yangu imeisha. Na niko na biashara hapa miaka 32. Kutoka 93. 93 nikiwa kwa biashara. Sasa ni hivyo, naenda nyumbani bila kitu.
Ilikuwa maandamano. Hii ilikuwa ni goons ambao walikuwa wametumwa kutoka kuja Machakos kuvandalize. Sababu hata ukiangalia magari yalichomwa, moshi ikatoka kubwa sana, tena karibu na hospitali, na hiyo ni kitu mbaya sana. Mimi nawasihi wana vijana wa Kenya, kama mnaandamana, muandamana kwa ile mfuate katiba. Maandamano iko kwa katiba ile ambayo mnastahili kufuata. Juu hii ingine si maandamano, it is economic sabotage. Hata mashule jana watoto hawakwenda shule, na hiyo sio kitu mzuri sana katika nchi yetu ya Kenya. Na kama kuna viongozi ambao wanatumia vijana kuwalipa kuleta shida katika nchi yetu ya Kenya, naomba serikali kuu, polisi wachukulia hatua, sababu jana tumeona polisi wengi wamepigwa mawe kutoka Machakos, wengine wamelazwa hospitali, na kama polisi anapigwa mawe, je, na mtu yule akawaida naye atafanyaje? So kulingana na jana, hiyo sio maandamano, na tunaomba rais wa nchi ya Kenya akase kamba.
Kama wale walikuja hapa jana. Na mimi ni Gen Z na ninahuzunika sana kwa sababu mimi niko hapa, tunatetea haki ya nchi, tunatetea kazi, tunatetea wazazi wetu, tunatetea kila mtu. Lakini ile ya kuwa mimi ni Gen Z na mimi mwenyewe nimeathirika kwa kuwa bado ninajitetea, lakini maafa bado yanatufikia. Sisi wenyewe kama Gen Z tunajitetea, lakini kuna watu ambao wamekuja kuharibu movement yetu kama Gen Z ya kutetea nchi yetu. Na kama mtu anasema Ruto must go, Ruto must go, lakini mali ya wananchi wenzako unaharibu ya nini? Manake kama hapa hii ni mali ya baba yangu. Baba yangu sio Ruto, sio Ruto. Unaona, sio Ruto. Manake sasa nashangaa basi kama basi mtu anateta mambo ya Ruto, aende afuatiliane na Ruto, aachane na mambo ya wananchi wenzetu. Na manake pia sisi pia tunaathirika, manake sasa gari liko hapa linauzwa scrap metals, ndio gari ambalo tumekuwa tukilitegemea, wengine wetu limetulisha, wengine wetu bado tuko shule linatulipia fees. Sasa unapata bado hapo kuna maafa mengi na tunaathirika.